Ndugu washiriki, ninatambua katika siku mbili mlizokuwa hapa mmejifunza kuhusu mambo makuu yanayohusisha ujazaji wa fomu mbalimbali zinazotumika vituoni, fomu za kiapo cha kutunza siri na kujitoa wanachama katika chama cha siasa, pamoja na zile za mkataba wa ajira kwa watendaji wa vituoni. Pia mmejifunza kwa nadharia na vitendo namna ya kuandikisha wapiga kura kwa kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, yani Voters Registration System au VRS. Ndugu washiriki, kama ilivyoainishwa katika hotuba ya ufunguzi, mafunzo haya yalilenga kuwajengea uwezo na uelewa wa majukumu mlionayo kwa nyadhifa zenu mlizoteuliwa na Tume. Hivyo mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili la kitaifa, na kwamba baada ya nyinyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika mafunzo haya, elimu na ujuzi mliopata vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote mliofundishwa. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo na miongozo itakayotolewa na Tume. Ndugu washiriki, ninapenda kutoa wito kwenu nyinyi nyote kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliopewa ili kuongeza uelewa zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ikumbukwe kwamba maelekezo yote mliopewa ni zana za kuwawezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yenu. Someni kwa makini Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo na miongozo yote inayotolewa na Tume ili kazi yenu ifanyike kwa unadhifu na kwa haki. Ndugu washiriki, mnahimizwa kuhamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kupata haki yao ya kikatiba itakayowawezesha kushiriki katika kuchagua viongozi wao. Aidha, ni matarajio ya Tume kuwa mara baada ya zoezi hili kukamilika, watu watakaokuwa wamepatiwa kadi watakuwa ni wapiga kura halali. Jukumu la uhamasishaji linawahusu moja kwa moja nyinyi watendaji kwa kushirikiana na wadau wengine katika maeneo yenu kupitia nyenzo mlizo nazo. Ndugu washiriki, ningependa kuwakumbusha kuwa Tume imetoa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji wa daftari kwa asasi za kiraia 157 na asasi za kiraia 34 zimepewa kibali kwa ajili ya uangalizi wa zoezi la uboreshaji. Hivyo ni muhimu kutoa ushirikiano kwa asasi hizo zitakapofika kwenye maeneo yenu kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao. Ndugu washiriki, ninasisitiza kwamba mabango na vipeperushi mtakavyopewa na Tume mvisambaze mapema katika kata zote zilizopo katika halmashauri zenu, na kutokea huko yafike vituoni ili iwe rahisi kwa wapiga kura na wadau wengine kujua vituo viko wapi. Na hapa pengine niongezee kwa kusema kwamba mabango hayo yanasaidia sio tu kuonyesha vituo viko wapi, lakini pia endapo yatawekwa vizuri yataelekeza vituo vilipo, lakini pia kuwakumbusha wananchi ya kwamba lile zoezi tulikuwa tunalisikia sasa kumbe limefika hapa kwetu. Kwa hiyo yakiwekwa vizuri na mapema yatatusaidia pia katika kupeleka ujumbe na taarifa. Lakini niongeze pia, pengine mabango yakiwekwa vizuri, hii hali ya kusindikizana itakuwa haina haja, manake unamsindikiza mtu ambaye hajui anapopaswa kwenda. Ndugu washiriki, kazi yenu kubwa ni kusimamia na kuendesha shughuli zote za uboreshaji katika halmashauri zenu. Aidha, msisite kuwasiliana na Tume kwa ajili ya ufafanuzi wa masuala yote yanayohusiana na utekelezaji wa majukumu yenu.